Hello fans, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl, Annita Dave. I hope guys mko poa, si ndio? So if you have not come to follow me Instagram, come. You are very very been welcomed, yeah? So Instagram Annita Dave, TikTok Annita Dave, FB Annita Dave, YouTube Annita Dave, na pia pale kwa Dave's Family guys, mweze kunisupport to reach up to 10K guys. Tunaelekea 40K subscribers kwa Annita Dave. So support me, Mungu atawabariki. So guys, I hope mnakumbuka ile story ilikuwa ya boss. And guys, huyu msichana ameweza kunitafuta. Hebu niseme ni mama. Ni msichana ama mama, I don't know. You tell me today. So amenitafuta, hebu tuweze kusikia. Amenitafuta kwa sababu ya nini? Ama ni aje mambo?
Poa sana.
Leo umeona umetulia. Kaa hapa tubonge.
Siwezi kaa hapo. Si niliwaambia msipost na kwani mlipost?
Si ukae hapa tuongee mama. Kaa hapa tukuongee. Hata hutaki kunisalimia vizuri.
Tatu.
Sasa. Poa. We? Sawa, tuko poa pia sisi.
Mhm.
Sasa niambie, ulinipigia simu ukaniambia tupatane hapa. Niambie sasa.
Wewe Anita, wewe si mtu trustworthy. Si tulikuwa tumeagree story nikituma pesa itakuwa uploaded.
Kwani wewe umetuma pesa? Kuna pesa umenitumia?
Eh, nilituma pesa. Si nilitumia hiyo dem pesa.
Kwangu kwa simu yangu.
Kwani tulikuwa tumeagree aje?
Kwa huyu, lakini mimi hukunipigia ukaniambia umemtumia, lakini sijui kama tulikuwa kimoja aje.
Si mlikuwa kimoja. Ulisema aje tuliagree msitume, nikituma hizo pesa hamta upload. Na mnaona sasa mmeniharibia hadi boma.
Wewe uliniambia umetumia huyo msichana pesa.
Si mlikuwa kimoja nyinyi wote mlikuwa mmeshikana ama
Mimi tulikuwa tumeshikana aje na yeye?
na yeye?
Aje?
Eh? Mimi sijui basi, lakini nilituma pesa, nilituma 100,000.
Aje? Mimi sijui kama hakuna pesa kama hiyo aliniambia umemtumia.
Nilituma.
Hakuna pesa kama hiyo.
Kwa nini? Si tumpigie basi.
Unajua naweza mpigia simu by the way.
Si umpigie, mimi sijali, mpigie uconfirm. Mama mwambie akutumie message, naweza kuonyesha message.
Mimi hakuniambia umemtumia hiyo pesa.
Nilimtumia hiyo do ndio siku nataka iuploadiwe na niliona imeuploadiwa.
Si unionyesha message basi.
Simu nimeacha.
Sasa umeacha simu aje? Saa hii tu tumetoka kuongea na yeye. Mbona unanitaka kunidanganya?
Ah, simu nimeacha.
We, aha.
Sasa tutafanya aje? Juu mimi kai nyumba yangu.
Mimi ulidelay, ulikaa more than wiki moja nikasema ni upload.
Ah, sikukaa. Hapana, sikukaa.
Ni wewe hukuhakikisha kuniambia basi.
Sikukaa.
Sawa, tuendelee.
Juu obvious na sisi sitaka ku lose boma yangu, unaona? Eh, mimi story ya do hadi na nikamaliza hiyo story. So mimi nilikuwa najua ni kila time nilikuwa na check nione kama umeupload.
Na mbona mimi nilimpigia simu akaniambia hujamtumia?
Nikapata
I mean that's why nilisema juu nikampigia akaniambia hujatuma.
nilimtumia do. Mhm.
Mimi hiyo siku ndipo nili-upload. I think ulituma after sasa mimi kupost.
Mhm. Hebu nikuulize, kwani nilikuwa supposed kutumia nani? Sasa mnanichanganya.
Mimi hata sijui mimi.
Sio ndio uliniambia tu nisipotuma alafu itakuwa uploaded.
Sijui. Mimi ni mimi ulikuwa unafaa kunitumia juu ni mimi ulikuwa umeniambia nitakulipa Anita usiupload hiyo video.
Mhm.
Sasa wewe ulienda kutumia ule msichana,
Si ni yeye ndio alikuwa amenizo madheret na mlikuwa kimoja. Sasa mimi nilikuwa najua ni katimu.
ulifaa wewe ni wewe ulikuwa unataka mzee wako asijue.
Uko sure?
Si ndivyo uliniambia?
Mm.
Sasa mimi nili-upload juu ulikaa ukuniambie kama umenitumia pesa ama ukuniambia when utapata hiyo pesa.
Mhm. Mhm. Mimi ni uko sure si nyinyi mlikuwa na hiyo mpango? Hamko mgawane.
We hapana.
Hamko ni hiyo mpango.
Tugawane aje na mimi ni mimi nitaenda hasara kutoka huku kwote, hata ni yeye alikuwa amenitafuta alafu nimtumie pesa.
Hapana, mimi nilikuwa naona maybe mlikuwa kimoja, ukasema acha basi hata mimi nitoe hapo mkate 50-50.
Hapana. So tuendelee.
Kwa hivyo pesa yangu imepotelea tu hivyo.
Imepotelea.
Umeupload, umekula pesa zangu. Everything is just doomed.
Tumekula na nani? Mimi sijui nani amekula pesa yako.
Everything is just doomed. Juu mmeupload imeniharibia hadi boma. Sasa hizi nimeharibia boma saizi hata si unaona saizi siendi hata kwangu.
Imekuharibia boma na nini? Mimi
Nyumba zote zenye nilikuwa nimerentisha zote zimewekwa kwa jina ingine. I have nothing.
si ni wewe ulijiletea hii mambo yote.
Si ati story na mimi. Tulikuwa tumeagree. Kama munge upload hiyo angeona.
Wewe ulichelewa.
Juu hiyo siku tu mli upload.
Mimi nikaona mimi ni nani?
Hiyo siku tu ndio alikuja.
Siku gani yenye tulitoka huko?
Hiyo tu yenye aliona tu hiyo video. Akakuja hata sijui venye alifika.
Alafu ukaenda aje?
Si tukagombana, nikajaribu kujitetea, nikashindwa he. Kwani nilisalitiwa nini na pesa zangu zimeenda hivyo? Na singesema ati nilipeana pesa. Eh, juu sasa ningeleta shida ingine. Ah, saizi nakwambia nimejiingiza tu kwa moto hivi.
Yeye ako wapi?
Saizi ako home, ako huko anaangalia tu manyumba zake juu. We.
Kwenye tulikupata ama?
Ah, kwingine mimi sikaangi huko, si nilikuwa nakuja once in a while.
Na sasa job nani ako nayo? Ama pia alikunyang'anya?
Nimemwacha kila kitu. Eh, sasa saizi naanza scratch. Eh, sasa nitafanya nini? Plus Maria ameambiwa, plus dada ameambiwa everyone.
Kila mtu anajua sasa hiyo story.
Sasa wewe kwani unakaa wapi?
Nakaa kwa beshte yangu. Beshte yangu fulani anakuwa na rentals pia.
Kwani hata wewe. He.
Zile pesa kidogo zenye niko nazo, na nimejiwekea obviously niko na accounts mbili. Hizo nilikuwa nataka kununua nayo shamba. Lakini sasa hizi lazima nizitumie sana ndio nianze at least ni buy vitu za hao na nini na nini. I start from somewhere. But nyinyi mmenikosea sana.
Sasa mimi sijakukosea juu ni wewe.
Tuliagree. Juu mimi nilikuwa najua wewe ndio utafollow. Venye alikuita na wewe sasa utakuwa mnaongea hivyo anakuuliza kama umetuma nini unamfollow.
Mimi by the way namba yake hata sijui kwenye ilienda. Mimi sijui kwenye iliendanga.
Mmenikosea sana.
So mimi sijakukosea.
Hiyo ni aibu.
Juu si mimi nimekula pesa yako. Ingetoa namba yangu, jina yangu at least ningeelewa, but haikutoa jina yangu.
Hapana, mimi nilikuwa nadhani mko kimoja. So nilikuwa
But time yenye uliniita ukaniambia Anita nakuhitaji ukimalizana na wao, mimi nilirudi kwa nyumba peke yangu. Si kurudi na yeye. So hata tukiongea mambo na kulipa hakuwa, ni mimi nilikuwa. So makosa ni yako. Remember that hakuwa, nilikuwa peke yangu. So mambo na kusema ati tulikuwa kimoja.
Lakini mmeniharibia, kubali tu mmeniharibia boma. Juu kama kungekuwa na history yote, hiyo si isha happen.
Mimi nani alikuambia ucheat na mfanyikazi wangu wako?
Mbona tena tunarudia kitu kama hiyo?
Si ndivyo nakwambia usiniambie ni mimi.
Hizo ni vitu zi happen, si ati.
Ni sawa, huwa zina happen.
Hizo ni vitu zi happen.
Mbona wewe ukaamua kumcheat alafu unaniambia ni mimi nimekuharibia aje?
Kama mngekuja history yote ingekuja, tumeishi kufanya hivyo so angejua.
Na si ulikuwa unajua ameoa? Mbona wewe ukaamua kuenda kuharibia ule mwingine ukijua anaweza kukuharibia pia wewe kwako?
Mimi sikuwa najua hizo story. Mimi sikuwa najua hizo story. Watu huficha ficha.
Mnafaa mjifunze kwa hii dunia. Hiyo mambo mnafaa mjifunze.
Hizi ni mambo ya kawaida Anita, si ati nini.
Sawa, wewe endelea basi kufanya hivyo. Utajipata sasa pa place nyingine baya kuliko hii.
Hizi ni mambo za kawaida. Sasa unaona sasa umeanza maneno yako.
Unaona?
Mpaka unafanya nione kama mko kimoja tu.
Hapana. Ni venye remember, ni venye wewe uliamua kuharibia ule mwingine, unajua ameoa.
Unanitakia mabaya Anita.
Si ni kweli? Na unajua wewe pia umeoleka.
Hizi vitu zi happen.
Uliangalia pesa? Ah, sijui ni pesa uliangalia ama ni nini. Juu kijana wewe ulikuwa umemwajiri.
Kuna.
Si eti ni yeye alikuwa amekuajiri, wewe ni ulikuwa umemwajiri.
Tulikuwa tu marafiki, kwani kulikuwa na mambo mingi?
Ana
Si ni vile tu unaweza mfanyikazi kwa.
unampeleka hadi studio, anatoa hey.
Si ni vile tu Anita, hii life lazima musaidiane.
Kusaidiana alafu mnapata mnalala kwa kitanda nyinyi wawili.
Hiyo ilikuwa tu matembezi. Ni matembezi tu ya kawaida.
Na si mara moja. Si alikuwa na bibi yake alikuwa anaambiwa mumeishi pamoja hivyo.
Alikuwa anakuja tu kutembea, hakuna kwenye ni big deal, watu hutembeleana. Tofauti ni yeye ni jamaa na mimi ni mwanamke. Hiyo ndio tofauti. Kwani mtu hawezi tembea? Anita kwenye ukwangi na wageni.
Nakuwa na wao wengi sana.
Alafu si ni the same mtu alikuwa amekuja tu kutembea.
Sasa nataka kusema venye tuliona kwa chat si ukweli.
Ai.
Yaani bado uko na ile pride yako.
Kuanguka si mwisho.
Hey, by the way, hebu nikumbushe jina. Ama ni Madam Boss tu?
Madam Boss.
Sawa basi. Tuendelee kukuita Madam Boss, but hiyo kiburi yako sijui kwenye itakupeleka by the way. Juu sasa
Hiyo ndio nakulanga.
haya unakulanga hiyo.
Kiburi.
Na sasa juu uliniita ulikuwa unaniitia nini basi? Akiwa hiyo kiburi bado ndio uko nayo, ulikuwa unaniitia nini?
Mimi nilikuwa nataka kujua kama ni ukweli mko kimoja, like ndio zangu zimepotelea tu hivyo, you have done nothing.
Zimepotea hivyo juu mimi niliingia kwa nyumba ukaniambia utanilipa nisipost hiyo video, na mimi juu ya kuchelewa yako ukatuma pesa kwa wenyewe.
Wewe uliniambia utanitumie huyo. Sio uliniambia tu nitumie huyo.
He?
Niambia nitumie huyo dem.
Mimi sikukwambia hivyo.
Ukaniambia nisipotuma, na akakuja na hiyo moto yake. Akaniambia ati nikisipotuma hiyo nini pesa ati mta upload. Na nikamwambia by Friday nitakuwa nimewatumia. Saa zingine mambo ya account husumbua sasa ni kuchelewa, maybe inaweza kuwa maybe nimechelewa, lakini nilituma Anita. Mpaka nikaona ni kama mlikuwa na mpango. Mlikuwa mnataka mwende mgawane huko mbele 50-50.
We, ndivyo utasema.
Kama sio hivyo ni aje?
Hebu kwanza nikusikize, alafu nini ingine umeniitia? Hebu kwanza nikusikize.
Mi by the way Anita saa hizi mi sijui hata nitaanza aje juu nimeharibu tu vitu. Nimeharibu hii, nimetoka kwa hii, nimeenda kwa hii, nimeharibu. Sasa mimi nilikuwa nataka sijui tupigie huyo dema, huyo msichana, huyo mama, sijui huyo mama wa kibanda. Umpigie umwambie, umuulize kama nilimtumia ama sikumtumia.
Nataka unipe story sasa yako yote venye ulikuwa, yaani kenye kilikuwa kimetuma unipigie simu nikuje tupatane hapa. Nataka kwanza unipe story nikusikize, alafu nijue sasa venye tutasaidiana na wewe.
Sasa mimi Anita sijui hata hatuwezi ongea saizi na bwanangu juu sasa nimeharibu kila kitu. Hataki kusikia. Sasa we
Kwani alikwambia aje?
mi aliniambia hataki kuniona. Na nyumba nini vitu zote zenye alikuwa ameandikisha jina yangu, vitu zote, furniture, kila kitu. Zote zimetolewa sasa, hata alita wakili. Amechange na jina yake sasa. Hivyo ndio nimelose vitu. Nilikuwa na maduka zote nimelose. Sasa hizi like wa sijui. Sina kitu, siwezi sema niko na kitu hata kama niko na account mbili ziko na do, but siwezi sema ni ile do nilikuwa nimezoea. Ha? Juu unaona kama saizi mpaka nywele sikaangi bila kushukwa. Juu saizi he niko baya.
He? He?
Niko baya, kuna vitu sikuwa nimezoea.
Kubaya.
Yaani itabidi tu nizoee, lakini mlinikosea, mkubali tu mlinikosea.
Tabidi uzoee.
Alafu sijui venye tunaweza fanya, lakini like venye tunaweza at least tuongee, hata kama tutarudiana, tuongee, umwambie ilikuwa tu matembezi. Ni venye tu watu kuwekelea mambo, eh? Ni kama venye tu unaweza kuja na mgeni na mtu maybe mtu ako na grudge na hata tu kumsingizia kitu. Ni ile tu alikuwa kuja tu matembezi, alafu nilikuwa nimemwambia tu afix kitu hapo.
Sasa unataka nimpigie simu nimwambie aje?
Tumwambie tu tuongee like tumalize hiyo story. Juu sasa we mimi sijui. Asiwezi hata jitetea. Sasa nishajiingiza kwa moto.
Wewe hutaki kumrudiane, unataka mfanye nini na yeye?
Yaani sijui. Tuongee tu juu obvious najua kurudiana nayo. Namjua. Nimekaa naye miaka mingi so ninamjua. Kusema ati saizi ati turudiane itakuwa uongo. Namjua.
Sasa haswa unataka nikimpigia simu muongee, unataka muongee nini?
Wewe umuongeleshe.
Nimuongeleshe nimwambie nini?
Sasa umwambie ati tuongee like tukae kama watu wazima tu. Ongee ukweli.
Kwani ukweli ni gani ingine?
Si ukweli ni hiyo, alikuwa amekuja tu matembezi. Ni vile tu mtu anaweza kuja, nilikuwa nimemwambia nifixie hapo stima.
Message zilikuwa zimeandikwa na nani na nani walikuwa wanaandikania basi.
Watu hufanya editing.
Hey.
Inaweza kuwa maybe hata ni mpango, mimi sijui.
Hey. Mpango ya nani?
Mimi sijui.
Hey, mi kudanganya no.
Hapana.
No. Tuliwapata kwa bedroom bila kwa kitanda.
Si bedroom. Ni venye mtu anaweza mwambia kufixia hapo kitu, alafu tap alikuwa fix maji hiyo pipe.
Bila nini? Kwa kitanda bila nguo.
Sasa venye ilitokana maji ikapata kwa nini?
Hey. Na sasa time yenye alikuwa na bibi yake alikuwa anakuja kwa shop. Anapata yani hayuko kwa gas na ulikuwa umemwajika juu ya gas.
Nilikuwa namtuma.
Alikuwa anaenda wapi? Hey, si alikuwa anaambiwa kwa nyumba ndivyo.
Nilikuwa namtuma ni
Sasa aniite ni kitu alikuwa amehakikisha bibi bwanake akiwa hayuko kwa kazi ako kwako.
unajua unajua manyumba nyingi.
Kuna siku alimfuata na akaona amekuja hadi kwako. So hiyo haikuwa siku ya kwanza.
Sina mtumanga.
Si mlikuwa na yeye?
Mimi mtuma vitu mingi. Tulikuwa na yeye, nikumtuma, nilikuwa nimemtuma. Ni vile tu naweza mtuma vitu mingi, gasi inakuwa na mambo mingi.
Sasa unataka kusema hadi saa hiyo hakuna kuchiti, ulikuwa na chiti.
Kuna kazi mingi. Mimi siwezi kubali.
Sisi hatukuwa tunaona message hizo, hatukuwa tunajua kusoma, hatukuwa tunaona venye kulikuwa kuna happen.
Hapana. Watu fanya editing.
Nikuulize baadaye ndivyo mambo na kulipa ifike, kuna mahali ulisema ati akurudishie hiyo pesa yote juu uwezi enda nini hasara. Hiyo mmependana na yeye for a long, kwa hivyo
Ni venye unaweza taka kusaidia mtu. Hii maisha ni watu ni kuokoleana. Ni venye tu
na mbona ulikuja kuregret ukaniambia nisipost ati utanilipa ati juu ya bwana, juu unajua umekosea.
sijui alikuwa amenisaliti. Ni juu alikuwa amenisaliti, juu ilikuwanga nikaa
Mimi kuna mambo zingine siwezi kupea masikio by the way.
ni juu tu hizi ni vitu zi happen. Mbona si they're just obvious things.
Kuna kitu siwezi kukupea by the way masikio. Heri nikwambie ukweli.
Hizo ni vitu obvious.
Juu unaona ni kama sikuwa naona kwa macho yangu, sikuwa nasoma kwa message naona, ni kama mimi ni mjinga sikuwa najielewa hiyo siku.
Wa?
Mbona ukakuja kuregret ukaniambia nisiposti kitu mzee wako asione? Mbona ulitoa hiyo neno kwa mdomo yako ukaniambia hivyo? Juu unajua akiona unajua umekosea, umemkosea.
Si za kumkosea, siwezi haribu huku na niharibu kwote. Sasa lazima ukuwe na mahali pia at least utajificha.
So
Nikiharibu huku na niharibu huku, sasa nitabaki aje? Sasa nimeharibu mambo yote. Kama hizi image yangu imeharibika wa. Sijui kama hata ninaweza rudi na huko. Labda tu nihame pande ingine.
he, Ni kitu kingine ulikuwa unataka?
Mimi nataka tu si umwambie huyo mzee.
Si utanipea namba yake. Mimi kile nitafanya, mimi hakuna kudanganya na danganya. Mimi maybe nimpigie simu aniambie, sikiza, akinipigia mimi sitaki kulipwa.
Si umwambie tu hivyo nitakulipa. Nitakulipa.
Mimi sitaki kutolerate hiyo kitu
Wacha tu nitakulipa.
kwa Annita Dave. Hii ni ya kuanikana.
At least nipate.
Wengine wajifunze, si eti mtu akiwa na pesa anatumia wale wengine wanaharibu kwa wengine. Unaona? Mimi sitaki pesa yake. Mimi akiniambia tufanye hivi na hivi Anita, akinisikiza ni sawa, mimi nitafuata venye ataniambia.
Eh?
Juu nakuambia boss, tuseme saa hii ameniambia nimpeleke kwa huyu msichana.
Mimi nitakulipa, haina shida, nitakulipa hiyo story tusimalize. Tumalize hiyo story.
Nimpeleke kwa msichana, amwambie hiyo story juu anaweza kosa maybe kuniamini maybe. Asipewe story tu pale tulianzana, venye tulikuja, venye tu aliona kwa video nilipost. Sasa niambie utajitoa aje?
Oe.
Utajitoa aje? Mi juu si, mimi kudanganya.
Si tuseme tu. Si tuseme tu ilikuwanga tu ni watu walikuwa wamepanga. Sasa
Kitu walikuwa wamepanga, nani alikuwa amepanga?
huwezi jua majirani ni wabaya.
Yaani walikuwa wamepanga hadi wakakwambia ukae ndani.
Maybe alikuwa amepanga, huwezi jua.
Hapana, hapana, hapana. Fanya hivi before nipigie mzee wako, muongeleshe kwa kamera.
Juu akiwa najua nimekukasirisha sana, lakini at least place huko akinisamehee juu we sijui hata sijui nianze wapi. Juu najua nimeharibu boma yetu, ile maisha tulikuwa tumepanga pamoja. Like, najua hukuwa una expect kutoka hiyo, but kuna ukweli nitakuja kukuambia, but find it in your heart.
Mwambie ukweli kwa kamera.
Okay, find it in your heart to forget everything.
Hakuna ukweli unamwambia.
Hiyo tu ilikuwa mpango tu ya shetani jua. Najua nimejichomea sana, I've burnt a lot of things juu I've spoiled our home. Nimekuharibia jina, umenitrust, nimekufail. But I hope utanipea second chance. People make mistakes. That's all.
Ilikuwa imepangwa, ikapangika kwake, akaharibiwa kwake. Hivyo ndivyo wamesema. But guys, mnajua venye kuli happen. Hata nyinyi mnajua. So mambo na kudanganya, lazima tufunze hii watu wa hii dunia ama ni aje? So namba iko wapi? Ama utaniandikia? Ama utaniandikia? No isave. Na uniambie venye umeisave. So guys, hebu endelee na kuniandikia namba tuweze kujua kama atanipee masikio mzee wake. Nimsave aje? Oh, ni huyu. Nione kama ataweza kunisikia, akinisikia ama akiniambia, akinielezea venye tutafanya ni is okay, mimi nitafuata venye ataniambia, but I will try my best nione kama anaweza rudiana ama anaweza msamehea, but I don't know, decision tutafuata za mzee wake venye ataamua, cause akiwa kwanza saa hii ameshamfukuza hata hayuko kwake, I don't know bado kama ataitikia kusikiza mambo zingine, I don't know, but I will try my best, si ndio? Bye bye guys, remember to subscribe, like, share and comment.